Lamma dhakara ta'ala ahwal almunafiqin, baada ya Allah kututajia hali za wanafiki almutakhallifina anil jihadi, ambao wakihamasishwa kwenye masala ya jihadi wao huwa wanakataa, wanabaki nyuma. Almuthabbitina anhu, wanachukia jihadi na huwa hawapendi kutoa ushirikiano. Hapa kwenye aya 111, dhakara sifati almu'minina almujahidin, Allah anataja sifa za waumini wa kweli ambao wanashiriki jihadi. Alladhina bay'u anfusahum lillahi, mujahidina hawa wameuza roho zao, wamemuuzia Allah, wako radhi roho zao zitoke kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma dhakara qissata thalathati alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk. Alafu aya zilizofuata hapo mbele Allah akazungumzia watu watatu ambao si wanafiki, ni waumini, lakini na wao hawakushiriki kwenye vita vya Tabuk. Wa taubatullahi alaihim, na aya hizo zikataja toba ya Allah juu ya watu hao watatu. Walitiwa adabu ndogo, alafu Allah akawasamehe. Wa khutimati sura, na imemalizwa hii sura bitadhkiri almu'minina binni'mati al'uzma, kwa kuwakumbusha waumini neema kubwa. Bibi'ithati as-siraji almuniri, neema kubwa kwa waumini ni kule kuletewa mtume ambaye mfano wa mtume huyu kwao ni kama taa yenye kutoa mwanga, inawaangazia wanapokuwa kizani. An-nabii al-arabi, ni mtume wa Kiarabu. Alladhi arsalahu Allahu rahmatan lilalamin, mtume ambaye Allah amemtuma kwenye ulimwengu huu awe ni rehma kwa walimwengu. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Allah ameshanunua kutoka kwa waumini roho zao na mali zao. Yani wewe na mali yako Allah kanunua. Bi anna lahumul janna, malipo watakayolipwa watapewa pepo. Yuqatiluna fi sabilillahi, wanaipigania dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuqtaluna, wao wanaua na wanauawa pia, maana ndo vita. Unaweza ukapata au ukapatwa, ukaua au ukauawa. Lakini kwa muumini lolote litakalomtokezea kwake ni kheri. Akiuawa anaenda peponi, akiua anaenda peponi. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'ani, hii ni ahadi ya kweli ya Allah, ameiweka tangu kwenye kitabu cha Taurati, kwenye Injili na humu kwenye Qur'ani, kwamba watu wanaoshughulikia dini ya Allah na wakamnusuru mtume wake, Allah amewadhaminia pepo. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani anayetekeleza ahadi yake akiahidi kumshinda Allah? Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, basi furahikieni mkataba wenu huu ambao mmekatibiana na Allah, makubaliano yenu haya muliokubaliana naye, mumeahidi na timizeni ahadi zenu. Mkitekeleza mlichoahidi, Allah na yeye anatekeleza alichoahidi. Wadhalika huwa alfawzul azim, na hayo ni mafanikio makubwa. Hayo ndiyo mafanikio makubwa. Sababu ya kushushwa aya hii ya biashara, lamma baya al-ansaru Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, wakati watu wa Madina Walipokwenda Maka na wakambaye Mtume sallallahu alayhi wasallama ule usiku wa Al-Aqaba. Hii ni Al-Aqabatu Thania. Walikuja mwaka wa nyuma yake watu kama 10 hivi, na wakamuomba Mtume ahame Maka ambapo watu wake hawampi uhuru, wanamnyanyasa. Na wakamwambia, sisi kule Madina tunakuhitaji sana, tutakupa ushirikiano na tutakulinda, tutakuwa nawe kwa kheri na shari, kwa amani na vita. Mtume akatia nao makubaliano watu 10, lakini akawaambia nendeni kwanza, bado ingali mapema. Mwakani, mwaka mmoja baada ya huo mkataba wa kwanza, wakaja watu 70 kutoka makabila yote makubwa ya Madina, wakaja wakampa mkono wa bai'a, wakala kiapo cha kuwa watamtii. Wakanu 70 rajulan, walikuwa watu 70. Hiyo Aqabatu Thania. Qala Abdullah ibn Rawaha, walipokwisha kukubaliana na Mtume, mmoja katika hao Ansari anaitwa Abdullah ibn Rawaha alisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shi't, tumesaini makubaliano na wewe na tumetoa kiapo cha utii, tumekukubali. Sasa tunaomba utupe sharti kwa ajili ya Mola wako na sharti kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Unataka tufanyeje baina yetu sisi na wewe? Faqala, Mtume akasema, ashtaritu li rabbi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Kwenye makubaliano yetu haya, sharti langu kwa Mola wangu, yani ninamuwekea Mola wangu sharti kwenu, mumuabudie peke yake, msimshirikishe na chochote. Tukubaliane hivyo. Wa ashtaritu li nafsi, na ninajiwekea mimi mwenyewe sharti kwenu kwenye makubaliano yetu haya, an tamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum, munilinde kwenye yale ambayo nyewe wenyewe mnazilinda nafsi zenu kwayo, kwenye hayo. Yani panapo uadui kwenu, huo uadui kwangu pia. Kwa hiyo pakiwa na uadui kwangu, uwe ni uadui kwenu, tujumuike pamoja kujilinda. Munipe ahadi, tutashirikiana kwenye hilo. Qalu, wakasema Ansari, fa idha fa'alna dhalika fama lana, tukitekeleza hayo masharti yako mawili, moja kwa ajili ya Mola wako na moja kwa ajili yako, sisi tutafaidika na nini? Unatuahidi nini? Kama tutasimama fahamu kutekeleza hayo masharti mawili, sisi tunapata nini? Qala aljanna, Mtume akaambia, mkitekeleza hayo nyinyi mnaenda peponi, janna. Qalu, wakasema Ansar, rabiha albay', biashara yetu imeingia faida, yani tumefanya biashara ya faida. La nuqilu wala nastaqil, hatuzidishi hatupunguzi, tulichoahidi tutakisimamia kadiri iwezekanavyo. Fanazalat, ndo ikateremka aya hii, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah na yeye akaweka muhuri kuthibitisha ahadi hiyo, na yeye ameikubali, atawalipa pepo. Inna Allaha ashtara, Allah amenunua, amwala almu'minina wa anfusahum, amenunua mali za waumini na amezinunua roho zao pia, zikitoka Allah anawalipa. Thamani ya kununulia mali na roho zao, biljanna, atawalipa pepo. Wa huwa tamthilun, na hii ni lugha ya mfano. Allah katia Kayachukulia makubaliano yao yale kama ni mkataba wa biashara, atawalipa tu. Wa huwa tamthilun, lugha hii ni lugha ya mfano, fi dharwati albalagha walbayani, katika upeo wa juu wa balagha na bayani. Liajri almujahidin, ni mfano wa malipo ambayo watalipwa mujahidin. Mathala taala jazaahum biljanna, Allah amefananisha yale malipo aliyowaandalia ya kuwalipa pepo, ala bazlihimul amwala wal anfusa, kwa kule kutoa mali zao na nafsi zao. Amefananisha hichi kitu kama biashara, fi sabilihi, wanatoa mali zao na nafsi zao kwa kuipigania dini ya Allah. Kwa hiyo Allah ameufananisha mfano huo bisurati aqdin fihi bay'un wa shara, kaweka kama ni mkataba wa biashara, pana kuuziana na kununua. Kwa hiyo waumini wana bidhaa zao na Allah kasema amezikubali, atazinunua roho zao na mali zao. Qala al-Hasan, amesema Hasan al-Basri, bayahum fa aghla lahum thamana, Allah kakubali baya, biashara ya waumini, na sikukubali tu, akatia bei kubwa, thamani ya bei ni kubwa aliyotia kwenye biashara hiyo, anawalipa janna.